Alhamdulillah. Sheikh anauliza anasema talaka zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tatu inahesabiwa moja. Na Abubakar alikuwa hivi wakati wake, na Umar katika wakati wake nusu ilikuwa utawala wa Umar ilikuwa hivi. Baadaye Umar kasema mtu yeyote anasema tatu ni tatu. Sheikh anauliza tumfuate nani? Mtume au mtumi? Wasema watu wa Kenya, mtumi au Umar? Tumfuate nani? Sasa kama jibu, je, Umar anaweza kwenda kinyume ya mtume? Hii swali haiwezekani. Na mtume anasema mwenyewe alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyina min ba'd. Umar hawezi kwenda mbele ya mtume hata kama amekosea binadamu. Umar, sisi ahlus sunna tunaamini wa sahaba sio maasumun, anaweza kukosea na binadamu wao. Kama hata Umar amekosea kule, wako masahaba wote wapo hapo, Ali ipo, Uthman ipo, sahaba wote, Abdullah bin Umar ipo, hawezi kunyamaza, Ibn Abbas ipo. Kwa haki wao hawana mchezo, wasimama wamekosea. Hakuna mtu amemkosoa Umar radhiallahu anhu, imekuwa ijma. Vitendo vya Umar na kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam haigongani. Kwa nini ndugu zanguni? Tunajua katika mambo ya serikali au khalifa muslimin anayo kitu special, anatumia nguvu yake kwa maslaha kama ameona. Hata rais wa nchi sio mara nyingine anatumia hata kinyume na katiba kama anaona maslaha, sio nguvu anayo, sio hivyo hii. Kama anaona maslaha fulani anatumia nguvu yake kama rais. Lakini sio maana yake Umar alikuwa anampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kupinga. Umar ameona watu wengine alikuwa wanachezea talaka, watu wanaacha talaka ovyo, ili ataka kumwadibisha hao katumia hii. Yani yeye amir mu'minin na yeye khalifa, na jumhur ulama wanakubali na kauli, hata Shafi'i anakubali tatu tatu. Na hakim Mungu amempa kuchukua khiari yake katika amri fulani. Sasa sura al-Maida, watu wanafanya fisadi katika ardhi, yas'una fi al-ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard. Hukumu ngapi? Watu wanafanya fisadi katika ardhi, wanasambaza drugs, wanaharibu jamii, wanaleta ushoga, yani wanataka kuharibu jamii, wamekamatwa. Kama yuko serikali wa Waislamu, Mungu atoa hukumu nne: an yuqattalu, awawe, au kata mkono mguu tofauti, an yuqattalu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا, au asulubiwe, sio au kate mkono mguu tofauti, au afukuze katika ile mji. Mbona Mungu alitoa hukumu moja kwa moja kama achia khalifa muslimin? Kila mtu akafanya fisadi anajua hukumu gani anamfaa. Sasa Umar katumia hii kwa ajili hivi, wala haendi kinyume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nakubali kauli Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na ulama wengine, tatu ni moja, tatu ni moja kwa dharura ambayo tunayo wakati hii, na hadithi Sahih Muslim iko wazi, hadithi Ibn Abbas au Ibn Umar katika tatu zama Mtume sallam ilikuwa anahesabia moja, na wale wengine hawajui dini. Mimi nakubali tatu moja, lakini siwezi kupinga kauli Umar wala kusema Umar amekosea. Umar Amir Mu'minin ana haki kufanya, ameona wakati ile ni hii lazima afanye kwa maslaha, na kama ulama mpaka sasa hivi wanaona maslaha hii ipo, hatuendi nyuma yao, ni masala khilafi baina ahli ilm. Naam. Na swali ya pili ilikuwa Sheikh nini? Kutumia talaka wa message haithibiti. Talaka ni kutamka. Wewe kijana umeoa mwanamke hii, kutamka al-ijabu al-qabul, sema qabiltu, sema hivi zawajaha wa nikahaha linafsi bil amr bil mahr al-muttafaq alayh. Mtamka umeoa hiyo kwa kauli na utaacha kwa kauli, sio message. Inawezekana message ameandika mtu mwingine. Mtakuwa Sheikh siku moja, mtu mmoja mwanaume ana wake wawili. Sasa mmoja ana wivu sana. Mume kaingia choo maskini, na huyu mtaalamu wengine anafungua simu hata kama uweke namba siri. Kafungua simu, katafuta hii ni mwanamke namba yake.
Andika mimi fulani fulani sikupendi, nimekuacha talaka tatu. Katuma message. Kaficha. Jamaa akaja kalala, asubuhi ameenda kazini, anarudi nyumbani, kama ana nyumba yake sio zamu, siku nyingine anaenda kule, kaenda kule, hajui kule kumbe hali yao imechafuka, hajui maskini. Kaenda kule, mwanamke akasirika, vipi wewe sio niache mimi, nimekuacha saa ngapi? Hii message yako. Kashtuka, sasa mimi andika message. Sasa hizo talaka. Talaka mtu lazima akubali. Au ameandika message akubali message imeandika wewe, ndio imeandika mimi. Wakati akili yangu iko timamu na najua naandika nini. Hii talaka. Lakini kama ameruka sasa mimi siandika wala sijui, hatuwezi kusema ni hii talaka. Naam.